Yaliyojiri katika gazeti la leo. Mara moja kulikuwa na kijana aliyepitia maisha magumu mno. Alikuwa na elimu tena ya kiwango kizuri. Lakini elimu hiyo haikuweza kumbadilishia hali. Ajira hakupata, matumaini yakapotea, wazazi wakamfukuza wakisema hatuna budi, hatuwezi endelea kukutunza bila mafanikio. Kijana huyu akaanza kuhisi upweke wa hali ya juu. Wakati mwingine alifikiria kujinyonga. Hakuna aliyemwelewa, hakuna aliyemfariji. Lakini kila asubuhi alitembea hadi kwenye vijiwe vya magazeti mapya. Pale alisoma vichwa vya habari, siasa, matukio, michezo. Akavutiwa na vuguvugu la siasa. Labda alitafakari, labda ikiwa serikali itabadilika nami nitaokoka. Lakini leo ameona gazeti moja tofauti. Liliitwa Hale Gospel News hii na kichwa chake ni Yaliyojiri Leo. Ndani ya gazeti lile alikutana na ujumbe huu: kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Alishtuka. Alisoma tena, mtu na wazazi wake watamwacha, lakini Bwana atamchukua. Zaburi sura ya 27 mstari wa 10. Hapo hapo machozi yakaanza kumwagika. Machozi ya moyo, si ya macho tu. Muuzaji wa magazeti akamchapa kwa maneno makali, mbona unalia juu ya gazeti langu na kuliloanisha kwa machozi yako? Hilo utalilipia na kuondoka nalo. Kijana alijitetea, si mimi, ni ujumbe wa gazeti lako unaniongelesha. Mzee wa heshima aliyekuwapo pale akasema, nitalipia hilo gazeti. Kijana, ondoka nalo kwa amani. Kijana akaendelea kulisoma huku akiondoka. Akamjua mhariri wa gazeti hilo, Mwinjilisti Hatangimana. Lakini jina hilo halikuwa tu la mhariri, lilikuwa kama sauti ya huruma inayogusa nafsi. Akaendelea kusoma ujumbe mwingine, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ukupasayo kuifuata. Kijana akasema, nataka nimpate huyu Mungu sasa. Yeye ndiye anayenifahamu zaidi ya watu wote. Gazeti hilo likazidi kumvutia. Akaona maneno haya, umechoka ndio, lakini si kushindwa, umedhoofika lakini si kutelekezwa. Sauti ya faraja haiko mbali, ipo kwenye pumzi yako ikikuita ustarehe. Na tena, Bwana si Mungu wa furaha tu, bali pia ni Mungu wa machozi ya kweli. Atakufuta machozi si kwa haraka ya dunia, bali kwa upendo wa milele. Gazeti hilo likatoa wito wa kumrudia Yesu. Likasema, si siasa wala serikali wala uongozi wa kibinadamu unaweza kufuta maumivu ya jamii. Si wazazi wala ndugu waliotusapoti, kwa maana sapoti yao hufika mwisho. Lakini Mungu huanza pale wengine wamefika mwisho. Yeye hufuta machozi ya moyo yaliyo makali kuliko ya macho. Na baraka zake hazina majuto, si kama mikopo ya kiserikali yenye makato kazini. Mungu huyu si wa drama, si wa nasaba, bali ni wa uhalisia unaobadilisha maisha. Kijana akazidi kuvutwa. Akasoma hadi mwisho wa gazeti. Na mwisho huo ulisomeka, mwisho, lakini si kwa umuhimu. Mhariri wa gazeti hili, Mwinjilisti Hatangimana, nimekuandalia gazeti hili kukupa wito wa kuleta maumivu yako kwa yeye aliye na faraja. Magazeti haya yanapatikana kila siku yakiwa na faraja kwa maisha ya mwanadamu. Na kama bado hujapata, waweza piga simu 0757718801. Kijana akamaliza kusoma gazeti hilo akiwa na machozi ya faraja. Akachukua simu akampigia mhariri wa gazeti Mwinjilisti Hatangimana. Na hapo safari yake ya wokovu ikaanza. Alipata faraja, alikutana na Yesu. Na sasa anasema kwa moyo wake, nilidhani mwisho wangu umefika, kumbe ulikuwa mwanzo wa Mungu. Na kijana akasimama mbele ya nyumba yake ya udongo akiwa ameshika gazeti lililochakaa mikononi. Macho yake hayakuwa tena ya huzuni bali ya tafakari. Alikuwa amesoma habari ya maisha yake ndani ya kurasa ambazo hakuwahi kuzitazama kwa imani. Alijua sasa si kila gazeti huandika habari tu. Mengine huandika uzima. Si kila sauti huongea tu. Nyingine huponya. Na si kila mwisho ni mwisho. Mwingine ni mwanzo wa safari mpya. Aligeuka akatazama kijiji chake. Akasema kimoyomoyo, leo nimeandika ukurasa mpya.
Na si kwa kalamu, bali kwa neema. Na wewe msikilizaji, kama simulizi hii imekugusa, usisite kusubscribe ili kuendelea kupokea hadithi zenye kugusa moyo. Maoni yako ni zawadi, andika neno lako, kwa maana linaweza kuwa tumaini kwa mwingine. Na ukiona kuna ndugu, rafiki au jirani anayehitaji kusikia haya, shirikisha. Kwa sababu uzima huenea kwa kushirikiana. Asante kwa kutazama yaliyojiri katika gazeti la leo. Asante kwa muda wako, kwa moyo wako na kwa safari hii ya pamoja. Mpaka simulizi ijayo, neema ikufikie na uzima ukae nawe.